Kwenye Chemsha Bongo ya siku ya leo, niruhusu basi mimi nikakuletea Chemsha Bongo pote pale ulipo msikilizaji, ili uweze ukapata kukupokea mawili matatu. Na kabla ya hapo basi niruhusu nikufahamisha kwamba unaweza simama na kituo hiki kufikia malengo yake ya uratibu kwenye hatua ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali na kwa njia nzuri, ili tuweze kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 01245085217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha pesa. Haya, kwenye Chemsha Bongo ya siku ya leo basi, hatua tano ambazo lazima uzipitie kabla maumivu ya kuachana hayajaisha. Kuna maumivu ambayo ni ya kuachana ambayo yanaweza mpata mtu yeyote. Hatua tano ambazo lazima uzipitie kabla maumivu ya kuachana hayajaisha. Kuna kitu ambacho kinaitwa denial, kutokubali kuamini kwamba imetokea. Kuna kitu ambacho kinaitwa denial, kutokubali kuamini kwamba imetokea. Yaani unaweza pata wewe ni mwanaume, mke wako akaweza kukuachia mtoto ama watoto. Unaweza pata wewe ni mwanamke, mume wako akaweza kuachia watoto. Haya, ulikuwa kwenye mahusiano ambayo unaona kwamba haya yanafika mbali. Ile denial huwa inajitokeza. Denial, kutokubali kuamini kwamba imetokea. Kitu cha pili ni anga, hasira. Unaweza kuwa mahala pako pa kazi ukafukuzwa kazi. Sasa ukifukuzwa kazi, ile kwanza kutokuamini kwamba umefutwa kazi, kwa sababu si kitu ambacho ulikuwa umepanga utafukuzwa ama utafutwa. Ni vitu ambavyo vilijitokeza tu, ukajipata kwamba waliopanga wale mapalatia wakapanga, wawezi kuamba kwamba unajua uko kwa list unaenda. Hapana. Ya watu wanaweza kufanyia, wanaweza kufanya namna gani? Wanaweza kukuchomea ya, hata kwa watu ambao hata waelewi, kwa sababu mnafanya na wao kazi. Yaani labda yeye ni supervisor wako, anaweza kuchomea, kukuharibia sifa. Sasa ikishatokea kwamba kule denial, kutokubali kuamini kwamba imetokea, inaweza kupatia nafasi ya maumivu. Kitu cha pili ni kwamba hasira, anga, unajipata katika anga, unakuwa na hasira fulani. Ni vitu ambavyo vinajitokeza. Na kitu cha tatu, bargaining, kujaribu kutafuta mwafaka. Kuna watu ambao wanajaribu kutafuta mwafaka na njia mingi sana ili kupendua yale maamuzi ambayo yalishafanywa. Kumbuka maamuzi yalishafanywa muda mrefu sana. Mimi nakumbuka wakati ambapo nimefukuzwa kazi, si kuanza kuangalia kwamba hiyo kazi nimefukuzwa leo, nilijua hii ilishapangwa kitambo na matokeo ndio haya. Sasa badala ya kuanza kulaumu, nilibaki nimewambia HR, nashukuru sana kwa muda ambao kwa sababu ama utaanza kucomplain kama fulani ameondoka hapa, anasema ni fulani na ya, mimi nashukuru sana nimefanya kazi kwenye kampuni kwa muda mrefu na nime hadi upanda cheo ama nafasi ya kuwa permanent. Ya kuwa permanent kwenye kampuni hii sio kitu rahisi, kwa sababu kuna vibarua hapa na kuna wale ambao kwenye contract hapa wengi tu. Mimi ni neema ambayo nime hadi nikawa permanent. Ninachukulia ni kitu cha dhamana. Nimefanya kazi kwa uaminifu. Kuna barua ambayo umeniandikia kwamba nimefanya makosa yote ama black book jina langu liko ndani? Hapana. Basi mimi nashukuru kwa sababu njia ya kuondoka hapa, kwa watu wanaondoka hapa na njia tofauti. Yangu ilikuwa imepangwa nitaondoka kwa kuweza kuambiwa ondoka, hatuhitaji services zako. Kuna wengine wataondoka hapa ni kwa sababu magonjwa, na kweli nilipoondoka kuna wale waliofariki hata corona. Kuna wengine wameondoka, wataondoka hapa kwa sababu wanaenda kutafuta, wanaenda kazi kwingine, wenyewe wanaacha. Kuna wengine wataondoka ni kifo kitawaondoa. Kuna watu ambao wanaondoka kwenye kazi kuna njia tofauti. Mimi kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ninaondoka kwa sababu ya barua ya kufukuzwa kazi. Na ukae ukijua unapofukuzwa kazi kuna watu ambao wanakutegemea, ambao wamezoea ule mshahara wako. Hata wewe mwenyewe una ule mshahara, una mipango yako. Sasa unajua ukifukuzwa kazi mipango inavunjika. Inavunjika, unajipata katika hatua sasa unaanza kujiuliza kutaenda aje, kuna ada ya ulipaji nyumba, kuna ada ya chakula, kuna vile, kuna mambo mengi ambayo yakija, ya unasema yakija yapokee, yakija ya. Sasa utafanya utadu, yametokea. Sasa hii hali ya inaitwa denial sio nzuri, itakupatia maumivu muda mrefu. Vitu vinatokea, vinatendeka, anga, hasira, hasira wakati wote kwamba ai fulani ndiye amenifanyia hivi. Ya wakati ambapo unamfikiria yeye mshahara wake umeingia, Anajua watoto wake wanaenda shule, anapanga mambo ya kwake na kadhalika na kadhalika. Kuna vitu ambavyo vyake vinasonga wakati ambapo yeye amekuachisha huo unga. Ukiangalia kwenye debe lako hamna unga na amekuachisha kazi. Unajua vizuri kwamba huyu ndiye anatoa proposal ya watu fulani kufukuzwa kazi. Ya, labda yangali yuko kazini. Ya, anaendelea tu kupiga kazi yake. Ya, sasa huwezi kuendelea kusema kwamba tunaanza kukua na ile kuishi kwenye denial ishatendeka. Mimi nakumbuka nikueleza kwamba nashukuru kwa muda ambao nimekuwa nanyi hapa. Mkinihitaji mtanipata. Namba yangu sitabadilisha. Lakini kwa muda huu ninashukuru kwa sababu ili mlishafikia maamuzi yamefika hapo. Na ninawashukuru sana kwa muda ambao nimefanya kazi nanyi hapa. Nilibaki nimeondoka pale kwa amani. Yeah? Niliondoka kwa amani. Na huyu Mungu ni nani? Ukisikia Eriko ayo akiwa Iowa kule maeneo ya Marekani anasema, huyu Mungu ni nani? Yeah? Unaweza nizimia microphone leo, lakini kuna mahali ambapo huje nizima sauti. Chembelecho mamangu mzazi akasema, marehemu Mungu akamlaze mahala pema penye wema, Queen Elizabeth Endesha General, haujafukuzwa kwenye akili yako, umefukuzwa kazi. Na hiyo kazi inaweza kuwa ni ya Muhindi, amekufukuza. Yeye jinsi alivyoanza kufikiria kuandaa na kuja na kampuni hiyo, sio kwamba alikuwa special. Hata wewe akili yako hiyo inaweza fanya kitu na ukakiweka kwenye jukwaa na watu wakakiona na wakapendeza nacho. Ya? Wacha kuwa na hasira, bargaining, kujaribu kutafuta mwafaka. Sasa mimi nirudi pale kwenye yale malango, hey, kuna kazi, nisumbue wale mabawabu, hey, sasa kuna kazi hapa, kuna kazi. Yeah. Sasa najua huko nje ni kubaya, nitafanya aje? Kuna kazi. Wewe ukifaa ambiwa toka, unakubali kuondoka. Usijaribu kutafuta mwafaka kwa sababu ulifanya kazi kwa uaminifu au kufanya makosa. Iwapo ulifanya makosa hapo kuna shida. Lakini kama hukufanya makosa, mbele kuzuri. Depression, msongo wa mawazo. Kuna watu wamepigwa na msongo wa mawazo kwa sababu ya vitu ambavyo vimewatendekea. Unaona mtu anakimbia anaenda kuongelesha mwanamke na mwanamke hakutaki. Unasumbuana na mwanamke, ana block masimu zako, wewe bado unatafuta mbinu za kumfikia, hakutaki. So depression inakusumbua bure. Ukikaa hivi unaota tu Juliet. Juliet hakuhitaji na unakimbizana na yeye. Wachana na yeye. Omba Mungu akupatie ubavu wako ambaye atakuelewa. Kwa sababu kuna watu ambao wakiwa kwenye ile inaitwa comfort zone wana marafiki wengi, wana watu wa karibu ambao, lakini akiwa kwenye problems ameingia jua inampiga, hata wa karibu anamkimbia. Wewe sio wa kwanza. Yeah? Wewe sio wa kwanza. Yeah. Wewe ukiona kama Ayubu aliambiwa bana, mkufuru Mungu ufe, mke wake anamueleza. Sasa wewe ndio wa kwanza. Watu wamepigwa na depression na msongo wa mawazo kwa sababu ya vitu ambavyo vimewatendekea. Kuna kitu ambacho kinaitwa acceptance, kukubali. Unakubali matokeo. Ya? Unakubali wewe umefukuzwa kazi. Wacha kuhangaika bana. Aye, kubali. Kubali umefukuzwa. Kubali umefukuzwa. Na huyu Mungu ni nani? Ya. Sasa leo kwenye Chemsha Bongo acha nikazungumzia swala hili la hasira, anga. Baada ya kuvuka changamoto ya kwanza inayohusiana na kukataa uhalisia. Katika hatua ya hii mtu anakuwa tayari ameshapata uhakika kuwa jambo hilo limetokea. Na hata kuna watu ambao hata wamefiwa na wapendwa wao. Ni huzuni mkubwa sana, lakini watu wako wanaomboleza na hasira. Unapata mtu anaomboleza na hasira, yani anatapika, anasikia kuna vichefu chefu vitu, yani kuna watu huwa, people are different, na ni vizuri kukua na uelewa. Pamoja na kwamba amekubaliana na hali iliyotokea, anakuwa ni mtu mwenye hasira sana, ikiwa kama njia ya kuonyesha kutoridhishwa na kitu ambacho kimetokea. Kumbuka kuwa hasira ni udhihirisho na utambulisho, manifestation and expression. Ukiwa na hasira huwa ina manifest, inakuwa ni manifestation na expression ya your feelings inakuwa expressed, kutoridhishwa na kitu fulani. Hata hivyo, katika hatua hii mtu huonyesha hasira kwa njia kuu mbili. Moja ni kuelekeza hasira zake kwake mwenyewe. Anaweza jielekeza kama alifanya makosa, anajielekezea hiyo hasira.
Hapa mtu anaanza kuonyesha kujikubali, anakasirika maamuzi yake kuanzisha hayo mahusiano, ana regret, mbona nilianzisha hayo mahusiano, nikampeleka university kabisa, nikamsomesha, alafu saa hii ameniambia ni pesa ngapi nimlipe, hataki mambo yangu ya amepata wale ambao sasa anaona wako kwenye level. Yani unaanza kusema kama ningejua singefanya, singe. Sasa kule kujutia kunaanza, anajilaumu kwa anakasirika kwa sababu ya muda ambao anaona kama umepotea kabisa, anaanza kuangalia alipoteza muda, mambo yanaanza kukua ni mengi. Mara nyingi mtu akiwa kwenye hali hii utaanza kuona anaanza kuacha kujithamini, anaanza kukataa kujithamini completely. Ya kama alikuwa mtanashati, mtu anavaa vizuri ama anajirembesha remba remba, anakataa kuwa remba remba vizuri, anakataa kuwa mtanashati, anakataa kuwa remba remba ya vizuri, ataanza kuacha kufanya hivyo, kwani atahitimisha kuwa hakuna faida yoyote ile. Alikuwa na bidii, bidii inaisha completely kwa sababu anaona bwana yani kuna vile amekuwa short changed. Alikuwa mtu wa kujituma, hapa anasema wacha nifanye tu kwa kufanya tu, kwa sababu kama nimechezewa, nimekuwa conned, nimedanganywa, nimechukuliwa aje, ya ile bidii inapungua. Yani akiwa amebakia peke yake anajiona hana thamani na anaanza kujiona kuwa ni mtu wa ovyo asiye na thamani. Ya. Wengine watapata hisia kuwa mtu aliyekuwa naye kwenye mahusiano alimdhamiria kumpotezea muda. Ya, na kuna watu wamepotezewa muda. Mtu anachumbiana na mtu alafu inafika siku tu ya ndio wapange mambo ya ndoa, mtu anageuka. Anageuka kimakusudi tu. Mawazo haya yote yanazidi kumpa hasira. Na wakati mwingine anaweza kuwa labda mtu ametumia pesa nyingi sana. Kutumia labda mtu amesomesha mtu, amemkombolea nyumba, mtu amekula kanusu milioni kako. Yaani wewe ulikuwa unamjenga, anaingia supermarket, maisha yake inasonga, anakaa ni kama anafanya kazi. Na yaani wewe ndio acha nitumie lugha sio, wewe ni msponsor. Wewe ni msponsor wake. Alafu anakugeuka. Itakuuma jamani. Inakuwa wewe ni msponsor wakati yeah. Ndio wale mimi husema wakati wote mambo hayapati miti, yanapata wanadamu. Ndio ujifunze. Yeah. Ndio ujifunze. Yeah. Ni wakati mwingine ukipata neema ya kupata watu, kuna vitu vinaweza kutendekea leo vinakutoa kwenye mawazo ya kuelewa. Ukifukuzwa leo kazi unaanza kufikiria kuna kaa aje? Mbona kila wakati ambapo kuna vitu ambavyo vinakaa kama alafu mimi najipata ndani. Sasa kutatua hii kitu naweza tatua mara moja namna gani? Kuna watu ambao kila majanga yakitokea anajipata anaanza square one. Sasa sio kila majanga yakitokea sasa unaona kubaliana hiyo pattern. Unasema hapana. Kama wakati fulani kulikuwa na masuala fulani kama ya post election, alafu nikapata ama wakati ile retrenchment ambayo ilikuwa na retrench watu wakati fulani ile ya Moi, ya ukajipata ndani. Ukuja kwa wakati ya post election, wanafuta watu kwa sababu biashara si nzuri, unajipata ndani. Ukuja wakati ya corona, uko ndani. Sasa si useme ai kule mbele, hapana. Lazima nikuwe mtu ambaye nimejiajiri, nikuwe mtu ambaye nimejisimamia. Wakati ambapo kitatokea chochote, mimi niko tu hapo. Ya, mimi ndio niko tu hapo kuangalia mambo yanakaa namna gani. Sio kila wakati unajipata katika hali ya kuanza upya. Na every time unaanza upya, alafu unajenga vya wengine. Unavijenga vinakuwa kabisa completely. Ya, alafu baadaye vikishakuwa wewe wanaanza na wewe. Aje jamani. Wasema bana hapana. Raundi nyingine tukiwa na uzima, Mungu akituweka chini ya bingu. Hiyo story itakuwa inapita huko na Kariokor, sio karibu na hapa mlangoni. Na hiyo ndio chemsha bongo ya siku ya leo.